Yes, bwana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Kama kawaida tunatokea Arachuga, Arusha, wengine wanapaita town. Niko na brother mkubwa hapa anajulikana kama Big Captain, hitmaker wa ngoma kibao kama vile taarifa ya habari, lakini pia nyumbani kumenoga.
Yo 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 yo. Taarifa ya habari. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Taarifa ya habari. Yo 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 yo.
Leo nimemtembelea ofisini kwake kabisa, maeneo ya Sanawari, Manchester, sehemu ambayo anatengeneza matenti, anatengeneza vitu vingine, vitu kibao, atatueleza kwa undani.
Yo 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 yo.
Msicheke, hivi ndivyo ilivyo. Sikilizeni vionjo, ni taarifa ya habari za hivi punde. Mronyo, kesi ya katiba, mkulima kashinda. Kuna nyeti, Simba wa Tandale ameacha mziki.
Jua pia ukimya wake wa muda mrefu, kwa sababu nikicheki social platform zake ni zaidi ya miaka 5 pasipo kuachia kazi, lakini pia tutazungumzia kidogo game letu la Arusha. Unajua kwa sasa hivi kumechangamka tangu nako tunako watoe wimbo wao ule wa Uwi, umezua gunzo, maswali mengi, lakini pia watu wamekuwa wanarushiana vijembe. Sasa niko na kaka mkubwa, tutachambua kidogo. Big Captain, mambo vipi kaka?
Bwana poa poa, mzuka sana.
Imetulia?
Imetulia ndugu yangu.
Harakati zinaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana.
Kitambo.
Kitambo.
Oya, tuwakumbushe kidogo. Yo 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 yo.
Yoyo, taarifa ya habari. Yo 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 yo, taarifa ya habari.
Hatari sana Big Captain, kabla hatujaingia ndani pia kuangalia mbanga ambazo unapiga hapa ndani, umekuwa kimya muda mrefu sana, takribani miaka 5 sasa, hamna kazi yoyote. Ukimya huu unatokana na nini?
Ni kwamba majukumu pia. Tofauti na mziki tulikuwa tunafanya maisha mengine kama biashara. Ya, afu pia tuna familia, kwa hiyo watoto tulikuwa tunaandaa na watoto pia masomo yao, lazima tutengeneze maisha mazuri kwao, wasije wakaishi maisha ambayo tumeyapitia sisi, wao wana elimu nzuri. Kwa hiyo nimekuwa busy sana na mambo ya biashara, nimekuwa busy na mambo ya familia, lakini mziki bado tunagusa, sio mbaya ya.
Lakini miaka 5 parefu sana, mashabiki wamebaki wanaulizia Big siku hizi yuko wapi?
Miaka 5 sio kwamba nilikuwa ni sirekodi, hapana, nimerekodi ngoma kibao. Shida ilikuwa ni kwamba kwenye kuachia tu kazi kutokana na muda, lakini ngoma zipo kibao. Zipo ndani tu kwenye mastudio zimekaa kwa DX, Noisemaker, kwa Mankukas. Kwa hiyo ngoma bado zipo, ni muda tu kuachia na kufanya video basi ya.
Kwa hiyo muda wote Big amerekodi ngoma ngapi ambazo hajaziachia?
Na ngoma kama 9 hivi.
Hatari sana. Oya, stock kuna ngoma kama 9 kutoka kwa Big Captain, hitmaker wa taarifa ya habari, nyumbani kumenoga. Twenzetu ndani, lakini pia nitapiga story na Big kuhusiana na kinachoendelea kwenye mziki wa Chuga. Si unajua sasa hivi ni mtifuano. Big, umesikia mtifuano?
Nimeusikia, nimeuona kwenye mitandao.
Ni kweli, twenzetu ndichi. Big bana, hapa naona mnahusika pia na masuala ya matenti, yani mabegi.
Haya ni mabegi kwa ajili ya safari, wanafunzi shuleni. Hizi sio za Kichina. Ukimnunulia mtoto wako begi kutoka kwetu hapa ujue ni mkataba.
Naona turubai kabisa.
Ni canvas. Na hizi hapa ni mashine kwa ajili ya ushonaji wa mahema, mabegi. Pamoja pia ma seat cover, seat cover za magari. Kuna hizi shade net za parking. Zote hizi mashine ndio kazi yake hiyo. Kwa hiyo tumefanya uwekezaji kama huu. Hapa ni mapokezi.
Okay, reception.
Reception, kuna binti waga anakaa hapa kwa ajili ya kuwapokea wageni. Lakini pia kuna hii ofisi hapa ni kwa meneja.
Aha.
Hapa ni kwa meneja. Alafu tukitoka hapo, hapa ni sehemu wageni wakiwa wengi hapa kuna wanatulia hapa kusubiria pia.
Wanatulia
Wanapewa photo album, wanakuwa wanachekicheki picha za kazi zetu na nini, unaona. Lakini kutoka hapa ndio kwa mkurugenzi hapa.
Hapa ndio ofisi ya Big Captain. Safi sana.
Hapa ndio kwa mkurugenzi bana.
Okay.
Yeah. So Bana, asante sana, asante.
Hongera sana Big Captain. Workshop iko kwa wapi?
Workshop iko kwa nyuma, twendeni mkaone. Sehemu ambapo kazi zinafanyika, tunachomea mahema huku.
Aha.
Yeah.
E bana, hii hapa ni ofisini kwa Big Captain, sehemu ambayo wanafanya kazi ya kutengeneza mahema, matenti, lakini pia wanafanya vitu vingi sana, kudesign viti kwa kutumia maturubai.
Ndio, zile safari chairs, seat cover za magari, carpet, roof. Gari kama unaipeleka rangi unatuletea sisi hapa kwanza, tunaifanya mpya kwa ndani. Ya, tunaifanya inakuwa upya kabisa kwa ndani, kuanzia carpet, viti, side cover, seat cover, roof, vyote tunalipea.
E bana, kwenye screen hapo kuna namba unaziona, hakikisha unapiga hiyo namba ili uweze kuprove muonekano wa gari lako. Lakini pia kama unahitaji tent, watu wa tours, muda ndio huu jamani. Big Captain na kazi zake ziko vizuri. Twende workshop tukaone kule wanavyofanya na inakuwa ni design gani. Ehe, Captain.
Hizi ni mashine kwa ajili ya upulizaji wa rangi. Ya, hatupaki rangi na mkono hapa. Ya, hii kazi iwe quality tunapuliza kwa mashine.
Ni mashine ya kupuliza rangi kwenye gari au ni kwenye matenti?
Kwenye vyuma vya tenti. Kwenye vyuma vya tenti ndio. Na hizo safari chairs, kwa sababu tunatengeneza na chuma na canvas. Kwa hiyo zile chuma tunapuliza kwa mashine hii rangi.
Safi sana, hongera.
Asante sana.
Niliona pale nje kaeneo ni kadogo, lakini naona huku ndani ni nyumba ndogo, ndani wanaishi watu wakubwa.
Ya, huku nje ni kubwa kidogo kwa huku ndani. Yeah.
Hongera sana.
Asante bana, asante. Huku ndo tunakofanyia sasa shughuli zetu.
Okay.
Main workshop. Yeah.
Aha.
Yeah. Kule mbele tulikuwa kwenye maofisi, mapokezi na upande wa ushonaji. So huku ni upande wa chuma.
Kuna hivi viti naviona hapa, vipi hivi?
Hivi ni kwa ajili ya saloon. Barber shop hizi kwa ajili ya wanawake kuoshea nywele, lakini pia hata wanaume. Kwa hiyo tuna design sisi wenyewe hapa hapa kwa kutumia chuma kama unavyoona, hii ni chuma kitupu. Unaona, sio mafaiba ya Kichina, baada ya siku mbili tatu yamevunjika unapata hasara. Hapana, hivi vitu tuna design hapa hapa. Pia ni rahisi, mtu akija hapa kwetu Big Vision Cushion and Covers, ukichukua hivi vitu kwa bei rahisi, hata ikileta shida siku yoyote ni rahisi kulipea kwa sababu tunaujua mfumo. Ni tofauti na kwa Wachina, huwezi kwenda Guangzhou ukawarudishia wafanye repair. Hapana, sisi tunafanya repair hapa hapa. Ukinunua vitu vyetu ni chuma, tunachanganya na hizi leather. Hii ni pure leather ukiona hapa
Ila Mchina ikifumuka imefumuka baba.
Imefumuka hiyo, alafu na tupende sana kusapoti vya kwetu pia. Ya, tukisapotiana sisi kwa sisi tunatengeneza vitu quality. Tunafurahi kwa baadhi ya wabongo wenzetu wameshaanza kutuelewa, wananunua vitu vyetu kwa ajili ya saluni zao. Tunatengeneza viti vya kunyolea vile vya wanaume. Tunatengeneza hizi za kuoshea nywele. Unaona ni kitu quality kama unavyoweza kuona. Comfortable kabisa. Oh, mtu ukikaa hapa Yeah, unapata tu huduma kama kawaida.
pata huduma. Kapteni, kiti kama hichi kinaenda bei gani? Au kusema mbele ya kamera sio sahihi?
Mbele ya kamera sio sahihi, lakini ni kitu ambacho hakivuki 500.
Kwa hiyo akija ofisini uhakika.
Akija ofisini ni uhakika tunaongea. Na garanti ni ya kutosha kwa sababu hichi ni chuma kitupu yani.
Wanangu wa barber shop, wanangu wa saluni, ili saluni yako iwe na muonekano ule classic, hakikisha unakuja Big Vision
Cushion and Covers Limited.
Imeisha hiyo.
Lakini pia Tunatengeneza mahema.
tunaendelea kupiga story na Big.
Okay. Bwana mdogo, hebu njoo. Unaona hizi ni hema kwa ajili ya mambo ya sherehe. Unaona? Hizi tunatengeneza Ya, zile za msonge zile.
hema kwa ajili ya sherehe. Okay.
Ya, tunatengeneza, tunauza, lakini pia tunazo za kwetu za kukodisha. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kukodisha kwenye sherehe, misiba, tunavyo viti, tunazo tenti. Kwa hiyo mtu anakuja tu hapo ofisini kwetu au unacheki namba hapo chini kwenye screen yako. Tunawasiliana, bei ni rahisi kwa sababu pia tunatoa huduma kwa jamii pia.
E bana, Kapteni unyama sana. Sasa turudi kwenye mambo yetu ya mziki sasa, kwa sababu kweli Kapteni bana, tukiachilia mbali masuala ya workshop hapa, sehemu ambao mnapambana ujasiriamali, kwa upande mwingine wewe pia tunakutambua kama msanii Big Captain, hitmaker wa taarifa ya habari na mwanao Odi Jambo. Kwenye mziki wa Arusha, baada ya Nako Tunako kutoa Uwii, imeleta gunzo kitaa. We kama kaka mkubwa pia umekutana na hiyo issue, lakini pia kwa upande wako unaiongeleaje?
Hiyo issue Ni rahisi sana kusuluhisha ikiwa bado haijaenda, kwa sababu nimewasikia wale mabwana mdogo wa Tejo Clan nafikiri.
Tejo Clan.
Yeah, ametukana matusi makubwa kabisa ya nguoni, kutukana mama za watu. Nafikiri pia ni tension, labda alikuwa na hasira, huenda kuna ukweli ndani yake kwamba labda uwi ilivuja ikaenda kwa Manako, Manako akarekodi au hakuna ukweli wowote, sisi hatuwezi kujua, lakini Lordeyez mimi ni ndugu yangu, mwanangu kabisa. Kwanza babake tumetoka sehemu moja. So nilikuwa namshauri yeye, kaona mambo mengi, hawa machali bado ni wadogo sana kwake. Yeye ameshaona mambo mengi, amepambana sana na muziki huu wa hip hop ya Tanzania.
Na ana mchango pia.
Na ana mchango mkubwa kwenye hii game. So kwa unyenyekevu mkubwa nilikuwa namshauri yani aachane na hiyo mambo. Pia mdogo wangu Fido Vato wakae chini, washushe temper. Wale ni mabwana mdogo tu, hata kama wamekosea, mtoto akiunyea mkono usiukate. Kwa hiyo wao wajaribu kurelax, wasi react, wasi overreact. Wale ni mabwana mdogo, hata kama amekosea, ametukana matusi ya nguoni, wao wakireact itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wao wajaribu kushuka, kwa ushauri wangu washuke chini. Wao wameona mambo mengi kabla ya huyu dogo. Wameshazunguka Tanzania nzima, hii dunia wameizunguka, wameona mambo mengi. So nafikiri mziki wa Lordeyez na Fido Vato ni mkubwa sana na wao wana mchango mkubwa sana kwenye hii game, so wasije wakalose focus kwa ajili ya vitu vidogo, wajaribu kushusha temper, wale ni wadogo zao. Lakini pia mabwana mdogo wale, anaitwa nani we? Chuga.
Chuga.
Chuga. Ingekuwa ni busara sana watafute kaka zake aombe msamaha, afu hiyo mambo iishe. Idea zipo nyingi, waje hata kwetu tutawapa idea. Yeah, idea zipo nyingi tena hit, tunaweza tukawapa idea ambazo ni hit. Lakini uwi isiwagombanishe mabrother na mabwana mdogo, isiwagombanishe, wajaribu kuachana nayo kabisa.
Hivi Big Captain, yanavyotokea masuala kama haya yanaweza yakakuza mziki au yanaweza yakachangia labda kuharibu mziki?
Kwa sasa hivi ni kuharibu mziki. Kwa sasa hivi ni kuharibu mziki kwa sababu unajua mashabiki sasa hivi wamekuwa ni wamanati sana, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa inaweza ikakuza, lakini kwa sasa hivi unajua watu wana mambo mengi sana, kwa hiyo mpaka kusikiliza mziki wako mtu anakuwa amekuheshimu sana. Kwa hiyo inaweza kuwa hao wenyewe wanagombana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo inakuwa haina maana yani, unajua. Lakini ikiwa ile peace and love kwa kila mtu, tukipendana kama zamani, tunajua mziki wa zamani hip hop watu walikuwa wanapendana sana, kina Fadhaneli utakuta wako na kina Joh Makini, unaona ile River Camp Soldier kabla ya Weusi, Waturutumbi wale, unaona watu ilikuwa watu wanapendana, na ndio maana mziki wa Arusha ukaenda juu. Hip hop ya Arusha ndio ilikuwa inasikika Tanzania nzima kabla ya watu wengine ujue, kwa sababu ya watu kupendana. So nilikuwa mimi nawashauri, sidhani kama bifu zitajenga, matusi yatajenga, hapana. Tukae kwa upendo, kusaidiana, nafikiri itajenga zaidi. Bado tunahitaji umoja zaidi kuliko mfarakano, sio? Yeah.
Hivi Captain, kwenye mziki wako ulishakukutanaga na situation kama hii, labda mtu labda kukutukana kwa ajili ya kuhisi labda umemuibia idea, au imetokea labda mshikaji wako wa karibu kukutana na kitu kama hichi?
Ilishatokea. Kuna siku moja nilikuwa na idea yangu, ilikuwa nyimbo inaitwa Purutebo. Tukaenda tukairekodi pale kwa P-Funk. Sasa nilivyokuja kurudi, kuna bwana mdogo ambaye pia alikuwa na idea kama hiyo. Sasa akahisi mimi nimechukua idea yake, akaenda paka alikuwa na ndugu zake wanajeshi, kanichukulia wanajeshi kaniletea, lakini baadaye tukaisolve kwa sababu tulimwambia aweke verse mezani, idea ya chorus ikawa ni tofauti kabisa na ya kwangu, lakini japo wote tunataja neno moja Purutebo, na wakati hiyo ipo duniani, mapenzi penzi ni moja, lakini si watu kibao tu wanaimba kuhusiana na hiyo penzi, lakini kila mtu anapita njia yake. Yeah, hata hiyo uwi nafikiri wakina Chuga sidhani kama wameandika mistari kama ambayo kina Rambo wameiandika. Sidhani kama Rambo amepita humo humo au Lordeyez amepita humo humo. Nafikiri mistari ni tofauti, kwa hiyo wajaribu tu kumaliza hizo tofauti, watu maisha mengine yaende mbele.
Moja ya kitu ambacho kimewakasirisha mabraza kina Lordeyez, kina Fido ni swala la Chuga kwenda extra na kutukana tena, akawatukania mama matusi ya nguoni kabisa yale. Kwa upande wa Big Captain, unahisi labda Wadogo zenu wanakosea wapi, wanafeli wapi mpaka hata kama mabraza kwa njia moja au nyingine wamekosea, lakini unakuta wako very emotional?
Ndio nimesema toka mwanzo kwamba Chuga mdogo wangu nafikiri alikuwa na hasira. Kama ni kweli hiyo idea ilichukuliwa, nafikiri ali overreact, unaona, ambacho pia sio kitu kizuri. Alipaswa kufikiria kabla hajafanya, alipaswa kufikiria kabla hajasema, unaona, na anawaambia watu wa aina gani. Nafikiri ukubwa wa Lordeyez na Fido Vato unaujua, wale ni wakubwa kiumri, wakubwa kimziki, no, so alipaswa kushusha temper. Japo pia ni haki yake kusema, lakini asingeisema kwa njia hiyo sasa ya matusi kiasi hicho. Kwanza sio heshima, sio adabu. Inaweza kuwa yeye hana haki, unaona, lakini sasa njia aliyoitumia yeye kuwakilisha ujumbe ikamnyima haki yake. Ya, kwa hiyo pia Kiafrika sio vizuri. Hivyo ni bwana mdogo, huwezi kuwatukana mabro matusi makubwa ya nguoni, japo ndio hip hop hiyo, lakini sio kihivyo, tusifikie huko. Okay. Yeah, ali overreact na ametumia kauli ambazo sizo. Huenda ana haki, lakini kauli zake zikamnyima haki yake.
Oya, mwite Big Captain, ni brother ambaye yuko Chuga hapa na anafanya vizuri, na hapa tuko workshop kwake, sehemu ambayo anafanya ujasiriamali. Sasa mimi nimemaliza na Big Captain. Big Captain, swali la mwisho kabisa, wewe na OD mlitutengenezea hiti moja kali sana ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Taarifa ya Habari. Watu wakafurahia ile idea, na mpaka leo tukipanda mabasi tukiwa tunaenda Dar es Salaam, mikoani, wapi, ni moja ya ngoma ambayo huwezi acha kukutana nayo. Ile combination watu wanaimisi sana, wanasema "Oh, jamaa wafanye tena moja basi watuletee kitu kama ile pale." Kwa maneno kidogo sana, vipi baada ya ile collaboration mmepanga mtatuletea kazi nyingine?
Ndio, kazi nyingine zinakuja. Nafikiri taarifa habari, wewe unajua taarifa habari ni pana. Kuna habari kwa ufupi, kuna taarifa habari kamili, kuna habari za michezo, so bado ni mwendelezo. Yani kwamba tulikuwa busy kidogo na mambo ya biashara, kazi, na mwenzangu sasa hivi OD yuko Dodoma, lakini akirudi kuna jambo tunafanya tena.
Hivi kwenye ile taarifa ya habari, upande gani wa habari ambao hamkuangazia na pengine kama mtakuja kutengeneza mwendelezo, tutarajie tutaendelea na upande huo?
Ni hayo maujinga yetu tu, makatuni katuni. Kwa hiyo kuna habari fulani ambazo za chumbani zaidi.
Utabiri wa hali ya hewa mlisomaga kweli pale?
Hapa hujasoma.
Oya, kapteni, tuache basi kidogo hata na mistari ya Nyumbani Kumenoga.
Baada siku nyingine.
Unatuacha na nini sasa hapa?
Yaani hapa ndo nawaache hewani hivyo.
Oya, hakikisha unaingia hapo YouTube. Ngoma inaitwa Taarifa ya Habari, lakini brother amefunguka kinoma noma. Pia ametoa ushauri kwa Nako Tunako pamoja na wadogo wao Tejo Clan, ni kipi cha kufanya. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Make sure una subscribe na tufollow ili uendelee kuwa wa kwanza kupata story kibao kama hizi. See you.